Ni kipindi cha mwezi mmoja na nusu tangu Feisal Salum aka Feitoto Zanzibar Finest kuwa nje ya kikosi cha wanayanga kwa madai ya kutaka kuvunja mkataba na wananchi msimu huu wa dirisha dogo kwa NBC Premier League 23 kuelekea 24. Na tangu kuweka wazi taarifa hizo, Feisal Salum mwenyewe kupitia katika kurasa zake za mitandao Facebook, Instagram pamoja na Twitter na kueleza kwa barua ya wazi ambayo aliianika katika mkurasa wake wa Instagram. Sasa huenda tukamwona tena uwanjani au tukamwona tena kambini akiwa na kikosi cha wanayanga kama ilivyokuwa awali baada ya alikuwa shabiki yake namba moja, na hapa si mwingine ni kocha mkuu wa Yanga Profesa Nasri Nabi kuweka wazi kukosa huduma nzuri kama aliyokuwa akitoa Feisal Salum wakati timu ilipokuwa ikishambulia au inapokuwa ikienda katika goli la mpinzani. Profesa Nabi ameweza kutoa utofauti uliopo kati ya Mudathir Yahya pamoja na Feisal Salum na kueleza kwamba Feisal Salum alikuwa ni mchezaji ambaye akiwa karibu na boksi anaweza akakupatia matokeo, kwani amekuwa na uwezo wa kupiga long range mipira ambayo anaweza akapiga kwa nguvu na ikaface goal, lakini Mudathir Yahya amekuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuchezea mpira mpaka pale sehemu ya kupiga, basi amekuwa akitoa pasi. Nabi ametoa mwaliko wa dhati kwa mchezaji huyo kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Yanga kwa kusudi na lengo madhubuti la kuweza kufanya maandalizi mazuri kuelekea mashindano ya ligi kuu au mashindano ya Afrika ambayo yanaanza kuanza muda si mrefu baada tu ya mashindano ya chani kumalizika, basi shirikisho na klabu bingwa yataanza kutimua. Profesa Nabi ameweza kumpatia Feisal Salum nafasi hii ya kujiunga na kikosi cha wanayanga kambini kwa ajili ya kuendeleza mazoezi na kuweza kujinoa vizuri kusudi aweze kukabiliana na mikikimikiki ya klabu bingwa. Nini maoni yako wewe na mtazamaji wa Arena Sport? Tunajua mapenzi ya dhati kabisa ya aliyekuwa mchezaji wa Yanga kwa muda mrefu zaidi ya miaka 6 akitumikia kikosi hichi, lakini sasa yupo nje ya kikosi kwa madai ya kuvunja mkataba. Mimi na wewe tunatamani kujua nini hatima ya hii kesi. Kama ni mara ya kwanza unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, ni kuombe kwa moyo mnyenyekevu, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa, basi nikukumbushe tu usiache kulike, kucomment na kushare kusudi comment yako tuweze kupita nayo kama wanavyofanya wengine. Until next time, bye bye.